Haji Manara ameshakuwa na ndoa zaidi ya 4, unajua kuna zile ambazo aliziacha na kuna hii ambayo amebaki nayo sasa hivi. Sasa swali ambalo limekuwa ni kubwa na watu wanajiuliza ni je, itakuwaje? Haji Manara anataka kuongeza mke mwingine? Sasa kuna hii picha ambayo ameiposti hapa. Jamani, huyu ni mtoto wa mtangazaji wa zamani, wale wahenga wenzangu nafikiri mtakuwa mnamkumbuka marehemu Bi Halima Mchuka. Alikuwa ni mtangazaji mzuri sana. Kama sijakosea alikuwa ni mtangazaji wa michezo, sio eh? Hebu mnirekebishe hapo kwenye comment, maanake ni kitambo, sisi tuliozaliwaga enzi za Mkapa. Design kama hatuna kumbukumbu nzuri hivi. Sasa Haji Manara kama amemposti huyu dada na kwa sasa hivi ni meneja wake katika Manara TV eh? Na huu ujumbe kwa umesindikizwa, I mean hizi picha zikawa zimesindikizwa na ujumbe mzito sana. Na kabla sijakusomea, nataka nikukumbushe kwamba Mange Kimambi ameshawahi kuposti juu ya sintofahamu iliyopo baina ya huyu mwanadada ambaye ni meneja pamoja na Haji Manara. Unajua Mange aliposti nini? Mange alisema kwamba kuna uwezekano kwamba Haji anajiweka hapa kwa sababu kulikuwa na sherehe na mama yake Haji Manara akawa anatoa speech, mwisho wa siku akajisahau na kuwaambia watoto wake wamheshimu wifi yao, ambapo alikuwa anamaanisha ni huyu mwanadada. Sasa baadaye akastuka kidogo akasema, ah, jamani sio wifi, eti wifi tena, unaona ndivyo ambavyo alisema. So Mange akawa ameconnect dots zake na kusema kwamba inawezekana Haji anajiweka labda, hivyo ndivyo Mange ambavyo alisema ama aliweka hivyo. Sasa mimi nataka nikusomee kitu ambacho Haji Manara amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na huyo mwanadada po ambaye amemposti. Na je, ana birthday ama ana nini? Maanake ujumbe ni mrefu kweli kweli, wacha nipite nao kwa spidi ya kimbunga. Anasema kwamba Februari mwaka huu wakati tunaanza Manara TV nilihitaji meneja atakayesimamia kampuni, lakini nilitamani kumpata mtu mwerevu na mwenye passion ya kazi, mtu msomi na mwadilifu na mwenye uelewa mpana sana wa mambo, mtu rahimu ila awe mwenye uthubutu na creative. Ilikuwa ni ngumu sana kupata quality zote hizo, lakini Amina alipoletwa kwangu ilinichukua dakika 5 tu kusema yes she is. Unaposifia chochote kuhusiana na Manara TV usithubutu kutoa sifa kwangu hata kidogo. Ni huyu binti wa marehemu Halima Mchuka, mtangazaji mahiri wa zamani wa TBC ambapo zamani ilikuwa inaitwa Radio Tanzania, ndiye ambaye anastahili maua ya kila aina. Mimi ofisini pale Salamanda Tower naweza nikakaa wiki sijaenda na sijui vitu vingi kuhusiana na Manara TV, lakini yeye na timu ya wafanyakazi wenzie ndio wanaorani everything. Mimi ninachokijua ama ninachokifanya ni kuwezesha tu mambo yaende, lakini ana la ziada kwa kampuni, very intelligent na ana confidence, anaweza kukuwakilisha kokote na katika discussion ya aina yoyote hata ya kibiashara. Simsifu kwa kuwa ni general manager wa taasisi yetu, la hasha, ni kwa kuwa anajua kazi barabara na anaipenda mno. Hawa mabinti ukiwaamini na ukawapatia fursa wana faida nyingi kuliko akina CM Njemba. Kwanza ni waaminifu, kisha umakini wa jambo ni kwa 100%. Unaiona kasi ya ukuaji wetu kwenye social media hususan Instagram na YouTube, basi binti wa Kishomvi huyo ndiye kila kitu. NB, you know what? Hatupoi Manara TV, tuna jambo letu soon, tunakwenda kukamata nchi na vilivyomo. Kwa hiyo huyu ndio mwanadada ambaye anasifiwa jamani. Mamake alikuwa mtangazaji na yeye amekuja tena kuingia katika sekta ya habari na anafanya vizuri sana, anamfurahisha boss of course, mpaka Manara yamemtoka yote hayo, basi ujue kazi yaenda vizuri kweli kweli. Ngoja nikukumbushe kitu. Unajua Rushaynah alikuwa ni moja kati ya ma-assistants wa Haji Manara na alikuwa anaenda naye mpaka bungeni. Anasema kwamba huo assistance ameuanza mwaka 2018, kitu ambacho sina hakika nacho kwa sababu wakati wanachambana wakaanza kutoleana siri, na Haji akasema kwamba yule dada alishawahigi kumDM na kumwambia kwamba anaomba amsaidie kuuza ubuyu wakati wa mechi ya Yanga ikiwa inacheza pale uwanjani, so watu waweze kulipia ubuyu kwenye ticket huko alafu wapewe pale mlangoni. Hiyo ni idea ambayo alitoa Rushaynah enzi hizo, sawa eh? Sasa Rushaynah baada ya kuwa assistant wa Haji Manara akawa ni kama secretary wake hivi, yani personal assistant, si mnaelewa eh? So kumbe alikuwa anamuassist vitu vingi tofauti tu na wa assistants wa kawaida. Sasa mwisho wa picha mnakumbuka kilichotokea, mara ghafla tukaona assistants anaolewa na Haji Manara. Of course bi mkubwa sidhani kama siku zote lazima uumie bwana, hata iweje, hata kama ni dini, lakini maumivu kidogo yanakuwa yako pale pale. So Rushaynah kutoka kwenye kufanya kazi na Haji Manara mpaka kuwa mke wake na hatimaye talaka. Sasa tutegemee lolote.
Kutoka kwa huyu meneja wa sasa hivi. Manake Haji bwana anapokuaga in love waga anashindwa kabisa kujizuia. Utaona mara kaposti hiki, mara kaposti kile, yani mradi tafarani. Na kwa sasa hivi tayari tushaanza kuona hizo ngendembwe za kupostiana postiana hapo. Tusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitakuja ku happen hapo mbele. Wacha pia tupite katika ukurasa wa binti Shomvi huyu tuweze kuona, tuweze kumuona kwa uzuri zaidi. Oh, ametupiga pini ya nje moja matata, basi wacha tumfollow ili akitufungulia tuweze kuchungulia chungulia kuna kitu gani huko ndani. Sasa comment bwana, ni kitu ambacho kimezua mtafaruku mkubwa sana, kwa sababu watu wengi wana mawazo kama ambayo wameandika hapa. Kuna huyu anasema kwamba tusije kusikia na huyu umemuoa, maana wewe blaza wangu wewe. You wish you would marry all women in the world. Yani anamaanisha kwamba unatamani ungeoa wanawake wote dunia nzima. Sasa Haji Manara hajamlazia damu kabisa huyu mwamba, na akamjibu pale kwa kumwambia, naona picha zako kama uko single hivi, unaonaje na wewe ukaja kuolewa? So hilo ndo jibu ambalo Haji amemjibu huyo mwamba hapo, jibu la kukera kweli kweli. Then huyu hapa akasema kwamba mbona kama unaajiri Waislamu tu, ni swali tu. And then Haji naye hakusita kumjibu akamwambia, sijawahi kuangalia sifa ya dini katika ajira na umenifanya niangalie picha ya wafanyakazi nikagundua Waislamu ni pungufu. So kuna huyo mwisho hapa akasema mtu anavutwa maji marefu. Sasa mnaelewa hiyo kauli kwamba mtu anasogezwa sogezwa yani. And then Haji akajibu kwamba bosi wako huyo ama au umesitisha, weka akiba dogo, unaelewa eh? Kwa huyu jamaa inavyoonekana ni kwamba alikuwa anaomba kazi kwa Haji Manara, alafu sasa hivi anamuongelea vitu kama hivyo, so ni kama ukosefu wa adabu. Haji Manara akampa onyo, warning mapema sana kwamba be carefully, kwa sababu unamwambia hivyo bosi wako ama umesitisha kuja kuomba kazi ama kuomba kipindi. Akamwambia aweke akiba kwa sababu yajayo yanafurahisha. So guys, lolote laweza kutokea, tusubiri kuweza kuona kitu gani kitakuja kuhappen hapo mbele. Je, Haji Manara kweli huko kikazi tu? Maana ukishaona Haji anaanza kuposti posti namna hiyo, basi inabidi mustuke kidogo, msije mkastukia tu mnaalikwa ndoani. Okay guys, mimi mpaka hapo sina la ziada, lakini acha niendelee kukukumbusha jamani. Hakikisha unaendelea kusubscribe hii page yetu, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele, lakini pia usiache kuendelea kudrop comment yako na kutuambia hapo unataka nini kipya tukuletee basi. Na sisi ni watumishi wako, why not? Tutakuletea chochote kile ambacho wewe unakitaka, as long as kiko legally, basi hakuna namna, hakuna neno. Mimi sina la ziada. Bye bye.